Tuombe. Baba mwema, Mungu wetu mtakatifu, ni saa ya kutazama Kalvari, ni saa ya kutazama mahala ambapo pana uzima wa milele. Na kwa vile kutazama Kalvari tunapata uzima, kwa neno lako tutazamishe Kalvari. Tulokuja kwa ibada tukiwa tumeteswa na masumbufu ya dunia na tukiwa tumekata tamaa, lakini kwa neno lako Mungu wetu wa mbinguni tutazamishe Kalvari ili tupate kuishi. Tutazamishe Kalvari, na kwa neno lako la uzima tuimarishe, tuvute karibu yako, tutafakarishe uzuri wa mbinguni, na ahadi za neno lako siku zote zikafunge mioyo yetu, licha ya mapito magumu, machungu ya ulimwengu huu. Lakini ombi langu asubuhi hii na mchana huu, Baba na Mungu wangu wa mbinguni, kila aliyekuja kukuabudu mtazamishe Kalvari, katika jina la Yesu, amen. Neno la leo linasema ni saa ya kuondoka. Maana nilikuwa sijaondoka, kwa sababu ili uondoke ni sharti uage. Na leo uongozi wa kanisa ukasema, basi mzee, usikaekae kama hujaaga hivi, sasa uje uage ili tuanze kukusahau kidogo kidogo, lakini kwa uhakika. Kwa hivyo leo nimekuja kuaga na somo linasema saa ya kuondoka, the hour of departure. Nina depart, ninaondoka nikielekea huko ambako Bwana ameniita kule Kikuyu. Twende mbele, slide ya 3. Saa ya kuondoka haikosi kuwa na neno la mwisho. Anayeondoka anakuwa na neno la mwisho. Isaka alipotaka kuondoka, yeye alitaka kuondoka ile ya kufa. Mimi naondoka tu lakini nipo hai. Isaka alipotaka kuondoka ile ya kufa, alimwita Esau akamwambia, hebu kaniandalie chakula nikipendacho, maana naona kama muda wangu naishaisha hivi. Na mara zote saa ya kuondoka na neno la mwisho huwa ni neno zito sana, huwa ni neno kubwa, neno muhimu mno. Neno la mtu anayeondoka huwa ni neno la muhimu sana. Lakini nikasema nitaangalia watu watatu wakati wa saa yao ya kuondoka walifanya nini. Wa kwanza ni Eliya, wa pili ni Paulo na watatu ni Yesu. Slide inayofuata tuangalie kuondoka kwa Eliya. Twende tena katika Wafalme wa Pili sura ya 2 fungu la kwanza na la 12, hatutalisoma. Utakutana na habari ya Eliya wakati ambapo muda wake wa kuondoka ulikuwa umefika, na anapohitaji kuondoka, twende mbele, akaenda katika shule za manabii, mahala ambapo alitumia muda mwingi kufundisha, mahala ambapo alitumia muda mwingi kuelekeza utume wake akiwa duniani, mahala ambapo alikuwa akiwatazamisha watu wa Mungu kumtazama Mungu katikati ya ulimwengu uliokuwa na machafuko, hata katikati ya kipindi cha Yezebel na mfalme Ahab. Eliya akidumu kumtazama Mungu wa kweli na kuwatazamisha wale ambao alikuwa akiwahudumia kumtazama Mungu wa kweli. Kwa hivyo saa yake ya kuondoka ilipofika, alianzia shule mojawapo ya manabii, na hii shule inaitwa Gilgal. Alipomaliza kuaga, akaenda shule nyingine.
Sabato moja iliyopita, ukiacha hii ya juzi ya jana, nilikuwa Makuru nikiwaaga, nikiwaambia Makuru, nyie mtakuwa Gilgal. Maana nyie pia mmekuwa shule ya manabii, mahala ambapo kwa miaka 3.5 nikiwa mchungaji wenu nalikuwa nikiwafundisha, nikiwatazamisha Kalvari. Kwa nikawaeleza Makuru kwamba nyie mtakuwa Gilgal, lakini nikiondoka nitaenda Msangalale. Msangalale watakuwa Bethel, mahala ambapo pia Bwana alinipatia muda wa kuwatazamisha watu Kalvari kwa miaka 3.5. Kwa hiyo watu wa Msangalale, nyie ni Bethel. Kwa hiyo ni jina zuri sana, mahala ambapo manabii walikuwa wanafundishwa namna bora ya kutumika kwa Bwana. Kwa hiyo mimi kama Eliya ninayeondoka na nimekuja kwenu Bethel kuwaageni kwamba saa yangu ya kuondoka imefika. Yeriko, nikajiuliza Yeriko ni wapi? Nadhani ni kituo kinachofuata huko baadaye. Sasa wakati Eliya anapoondoka, yumkini hakuondoka. Wakati anaondoka alikuwa anatembea na Elisha. Alikuwa anatembea na Elisha, akaenda Gilgal yuko na Elisha, akaenda Bethel yuko na Elisha, akaenda Yeriko yuko na Elisha, akatwaliwa akabaki Elisha. Kumbe wakati Eliya anapoondoka, shule za manabii hazikuachwa ukiwa, ziliachiwa Elisha. Na Bwana tayari alishamleta Elisha wa Bethel ya Msangalale, ambaye ni mchungaji Sabato Maseke. Kwa hiyo msihuzunike sana, Bwana alishawaletea. Nimwangalie mwingine ambaye naye ujumbe wake wa mwisho. Twende mbele. Huyu ni Mtume Paulo, ujumbe wake wa mwisho anapoandika katika Wakorinto wa kwanza 15 fungu la 58. Huu ni ujumbe wa mwisho akiwatia moyo. Anasema, basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana. Huu ndio ujumbe wenu ninapoondoka, watu wa Msangalale, kwamba wapendwa ndugu zanguni, muimarike, msitikisike, msiyumbeyumbe, muimarike katika neno. Huo ndio ujumbe wangu. As I live, as I depart, this is my message, ya kwamba muimarike, msitikisike. Wakati Paulo anaandika ujumbe huu, kanisa la Korinto ilikuwa tu migogoro migogoro, yalikuwepo na mgawanyiko, wengine wakajiita mimi wa Paulo, wengine wakisema mimi wa Apolo, wengine wakisema mimi ni wa Kefa, wengine wakisema wa Kristo. Paulo anasema katika Korinto wa kwanza sura ya 13 fungu la 11, anasema huo ni utoto, kugawanyika ni utoto. Alafu anapofika kwenye fungu hili anasema basi muimarike ili muache migawanyiko isiyokuwa inatija. Lakini vile vile kanisa la Bwana lilikuwa na mgogoro wa mafundisho, habari ya ufufuo. Anawaeleza muimarike ili fundisho la ufufuo lisiwe na shida kwenu, msitikisike, muimarike. Lakini vile vile kanisa lilikuwa na mgogoro wa meza ya Bwana. Wanakula meza ya Bwana kama sherehe, lakini kama sio kielelezo cha mwili na damu ya Kristo. Akasema muimarike. Lakini vile vile kanisa lilikuwa na mgogoro, kesi kidogo tu ya washiriki wanapelekana mahakamani. Paulo anasema haitupasi sisi tulio watakatifu wa Bwana kesi zetu kupeleka mahakamani kuamliwa na watu wa mataifa. Je, si vyema sana hizo kesi zikaamliwa ndani yetu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo muimarike watakatifu wa Bwana. Hebu twende mbele kidogo. Sehemu ya kwanza ya fungu hilo Ambayo sema basi ndugu zangu wapendwa mwimarike. Kiingereza kinasema therefore my dear brothers and sisters, ama ni brethren, wapendwa, anasema my dear. NIV amesema hao ni dear, alafu New King James amesema ni beloved. Ukiangalia kwenye lugha ya Kiyunani wanasema hao wanaitwa ni adelphoi, lakini ile beloved ni agape. Kwa anasema adelphoi mou agapetoi, maana yake ni kwamba wapendwa wangu. Wapendwa ndo hiyo agape, upendo ule wa Kristo, upendo usiohesabu mabaya. Kwa hivyo ninavyowaaga, ninaposema basi wapendwa wangu muimarike, natumia ule upendo wa Kristo, kwamba niliwapenda sana katika Kristo, lakini ninapoondoka muimarike. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya anasema stand firm, stand firm, msimame imara. Ndio hiyo Kiswahili anasema, Swahili Union Version anasema muimarike, msimame imara. Kwa ya kanisa, msimame namna gani? Imara. Hiyo ni sehemu ya kwanza, msimame imara. Sehemu ya pili, twende rafiki. Sehemu ya pili inasema msitikisike. Do not be shaken. Msitikisike. Kiswahili kizuri, msiyumbeyumbe katika mafundisho, msiyumbeyumbe, msimame imara katika imani, msiyumbeyumbe, simameni imara. Haimaanishi ya kwamba pepo hazitavuma, pepo zitavuma, lakini wale ambao wamesimama imara katika neno, wameimarika katika neno, neno linasema msitikisike. Pepo za maisha zikija, uchumi ukishuka, magonjwa yakija, hiki na kile kikija, msitikisike, simameni imara. Ujumbe wangu wa leo, simama imara. Sehemu ya tatu ya hili fungu, sehemu ya tatu inasema mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, ambayo maana yake kuzidi sana ni kufanya zaidi ya kipimo kilichowekwa. Yaani katika kufanya kazi ya Bwana unafanya zaidi ya kipimo kilichowekwa, unafanya na kuzidi. Kana kwamba yatakuja magoli, kanisa tuleta magoli, kwamba goli la sadaka, goli la zaka, goli la kitabu cha utume, goli la nini tena, shukrani ya makambi, goli la nini tena, ujenzi wa nyumba ya mchungaji. Neno la Bwana linasema mkazidi sana kutenda, yani mkafanye zaidi ya vipimo vilivyowekwa. Huo ndio wito wangu mchana wa leo. Watakatifu wa Msangalalee, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana. Magoli hayo mkazidi sana katika kila lililokuja mbele yenu, mkazidi sana. Twende sehemu ya 4 ya fungu hili. Nasema kwa kuwa mwajua kwamba taabu yenu sio bure. Huyo Swahili Union Version anasema taabu yenu, lakini Biblia Habari Njema inasema mkijua kwamba kazi mnayoifanya katika utumishi wa Bwana haitapotea bure. Kazi tunayoifanya haitapotea bure, inahesabika mbele za Bwana, nayo inayo malipo. Twende tena mbele. Hapa ni Paulo katika Wakorinto. Katika Wafilipi Paulo pia anaaga tena neno lake la kuagaaga, anasema Wafilipi 4 fungu la 8, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, ya tafakarini hayo. Watakatifu wa Msangalalee, Ya tafakarini hayo. Sehemu nyingine ya tatu, wakati Paulo anaaga ni Waefeso sura ya 6, anapoaga katika nyaraka zake hizi. Paulo namba 3 anaaga tena. Waefeso sura ya 6 fungu la 10, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Silaha inayofuata fungu la 12, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Fungu la 13, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Fungu la 14, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani. Silaha ambazo Paulo anasema tujifunge kwazo, maana vita zetu sio za damu na nyama. Anasema tutwae silaha zote za Mungu. Moja ni kweli. Kweli ifungwe katika viuno vyetu, tukaishi katika kweli ya neno tulioijua, tuliofundishwa, tuliohubiriwa, tulioisoma. Hiyo kweli, hiyo ndo silaha yetu, tukaifunga kiunoni. Lakini tuvae dirii ya haki kifuani, tukitenda matendo ya haki, tunaowatendea kwa haki, tukifanya hivi kwa haki, hiyo ni silaha. Fungu la 15, na kufungiwa miguu utayari upatao kwa injili ya amani, miguu yetu ikiwa iko tayari kuondoka kwa ajili ya injili. Ndio nilikuwa naeleza katika Mathayo 28 fungu la 19, nasema mkishakwisha kwenda, kwa lazima muende, mkishakwisha kwenda mwafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza. Mkishakwisha kwenda, ndio hii anasema tufungiwe miguu utayari wa kwenda. Na msukumo wa kanisa mwaka huu ni sauti moja 27, wote tuwe tayari kwenda na utume wa kanisa la Bwana. Fungu la 16, zaidi ya hayo mkiitwaa ngao ya imani. Imani ndiyo ngao yetu, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Paulo anahitimisha katika waraka huo kwa Waefeso. Sasa wa mwisho ni Yesu mwenyewe. Twende rafiki, katika Matendo sura ya kwanza fungu la 4. Siku 40 baada ya Yesu kuwa amefufuka, akawakuta wanafunzi wake wako mahala pamoja kule Yerusalemu. Fungu la 4 linasema hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mliisikia habari zake kwangu. Yesu wakati anahitaji kuondoka pia anawaambia wanafunzi wake, msiondoke, msitawanyike. Na mimi huo ndio ujumbe wangu leo ninapoondoka. Bwana Yesu asifiwe. Msiondoke, msitawanyike. Ninapoondoka, msiondoke, msifanye nini? Msitawanyike. Bakini katika nyumba ya Bwana ya Sara. Msitawanyike wala msiishie njiani. Wala msikwazike na yatakayoendelea katika ulimwengu wa roho, wala msikatishwe tamaa na habari mbaya zitakazoibuka juu ya kanisa la Bwana. Msitawanyike, msiondoke. Twende mbele. Kama Yesu anapoondoka, like Jesus, nami ninavyoondoka leo, wito wangu kwa kanisa ni kwamba Msiondoke mkaliacha kanisa. Tubanane hapa hapa mpaka Yesu aje. Yesu anaambia muingoje ahadi ambayo nalisema habari yake juu yake, ya kwamba atakuja msaidizi wangu, hivyo msiondoke mpaka mmeipokea. Wito wangu mchana wa leo, na amehubiri sana habari za kuja kwa Yesu mara ya pili. Nilihubiri sana siku zilizopita nikiwa mchungaji wa kanisa hili, mpaka nikaeleza maisha ugenini sehemu ya kwanza, nikaja nikahubiri tena maisha ugenini sehemu ya pili, nikiwatazamisha ya kwamba Yesu yuaja hivi karibuni. Kwa hivyo anapoondoka nasema msiondoke, muendelee kuingoja ahadi ambayo Yesu yuaja hivi karibuni. Kwa hivyo tubanane hapa hapa mpaka Kristo aje. Msiache imani. Msiache imani. Lakini jambo lingine, shikeni tumaini lenye baraka lijaze mioyo yenu. Shikeni tumaini ya kwamba Yesu yuaja hivi karibuni. Alafu pigeni vita vya imani hata tuonane Kristo ajapo katika utukufu wake. Wito wangu mchana wa leo, kama vile ambavyo ilivyokuwa shauku ya Daudi, ninapowaageni natamani kila mmoja awe na shauku hii, akisema neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo ninalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Kwa hiyo huu ndio wito wangu wa leo. Lakini Yesu pia wakati anaomba ombi lake, anapowaaga wanafunzi wake, Yohana 17 fungu la 3 anasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo wanamsangalale, uzima wa milele ni huo, ni kumjua Mungu wa kweli wa pekee na kumjua Yesu. Tukiwa tuna shauku ya kupokea uzima wa milele, siri ya kupokea uzima wa milele ni kumjua Mungu wa pekee na wa kweli, alafu vile vile na kumjua Yesu. Fungu la 12 Yohana 17, nilipokuwepo pamoja nanyi nao mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmoja wapo wao aliyepotea, ila yule mwana upotevu. Na sasa naja kwako, na maneno haya nayasema ulimwenguni, ili wawe na furaha yangu, ili wawe na furaha yangu itimizwe ndani yao. Fungu la 14, mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Nawaachia neno la Bwana. Sahau mengine yote mbipi aliyowahubiri, lakini nawaachia neno la Bwana. Alafu fungu la 17 anasema uwatakase na hiyo nini? Alafu neno lako ndio nini? Hilo ndilo ombi langu. Sasa hiyo watakase, naanza kumalizia sasa ili tuondoke. Nilisema ukiwa unaaga usiongee mengi sana. Watakase. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Kutakasa, hili lilikuwa ni ombi la Yesu kwa Baba yake akiwaombea wanafunzi wake. Baada ya kusema wakisha kujua wewe, wakisha kujua wewe, alafu wakanijua na mie uliyenituma, ili niupatanishe ulimwengu na wewe, ili nifanyike daraja kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu. Wakisha kujua wewe, wakinijua mie, huo ndio uzima. Kwa hivyo watakatifu wa Bwana, jambo kubwa la kufanya katika safari hii ni kumjua Mungu wa kweli wa pekee. Ukishamjua, jambo gani litakusumbua?
Ujumbe gani ukakukwaza? Jaribu gani litakurudisha nyuma? Maana umemjua aliye wa kweli na wa pekee. Lakini fungu la 17 anasema hawawezi wakakujua vizuri, ni lazima uwatakase kwa ile kweli. Sasa anaposema uwatakase, ametumia neno la lazima, ya kwamba hakuna namna nyingine iwayo yote ile, ni lazima uwatakase kwa ile kweli. Hawajatakasika hawatakujua. Kwa Yesu anaeleza kwamba Mungu Baba yangu wa mbinguni, hawa watu hawa ni lazima uwatakase na ile kweli. You must sanctify them, yani uwatakase, na hakuna namna nyingine tena, ni lazima watakaswe. Watakatifu wa Msangalale, hapana namna nyingine tena ya kupata uzima wa milele, ni lazima tutakaswe kwa ile kweli, na neno la Bwana ndiyo kweli. Kama hatujatakaswa hatuna uzima wa milele. Na Yesu anaeleza hakuna njia nyingine tena, ni lazima watakaswe. Katika habari ya mwenendo wa Mkristo hakuna kitakachowabadilisha, ni mpaka neno lako liwatakase. Katika habari ya kurudisha zaka kwa Bwana, na hakuna kitakachowabadilisha, sio falsafa, sio nini, sio makemeo, sio laana, ni neno lako liwatakase. Katika kuitikia kuifanya kazi yako, si neno lingine liwalo lolote, ni lazima watakaswe kwa neno lako, maana neno lako hilo ndiyo kweli. Nawaachia neno la Bwana, na neno la Bwana liwatakaseni. La hawajatakaswa hawatakujua. They won't. Shauku yangu ni kwamba nimekaa hapa miaka 3.5. Nilikuwa napiga mahesabu. Miaka 3.5. Nimefanya kama Kristo alivyofanya miaka 3.5. Na mie miaka 3.5. Ndio maana ninapoondoka nasema nachukua ujumbe wa Kristo ya kwamba neno lako ndio kweli, and you must sanctify them. Na anaposema lazima watakase, sasa hiyo kutakasa Kiingereza kinasema sanctify ama make holy ama purify, ondoa kila aina ya uchafu, purify. Na neno la Bwana tukilisoma vizuri linaondoa kila aina ya makando kando linaondoa kila aina ya uchafu. Na ndio maana anamwambia and you must sanctify them, you must purify them. Ni lazima, kwa sababu wakishatakasika kila uchafu utaondoka, watabakia watakatifu. Kama mahubiri yangu hayakuwaponya, na waachia neno la Bwana liwatakase, liondoe kila aina ya uchafu. Fungu la 27, Yesu anasema wote wawe na umoja. Na mimi ninavyoondoka leo nawaombea muwe na umoja. Bwana Yesu asifiwe. Mkiwa na umoja, ile nyumba ya mchungaji itaisha. Haleluya. Niliwaambia ishe, nihamie. Nitahudhuria siku ya kuweka wakfu, maana kuishi ishashindikana. Nitahamia siku ya kuweka wakfu. Kwa Yesu anasema wawe na umoja. Wakiwa na umoja, ulimwengu utajua ya kwamba hawa ni wa kwako. Tukiwa na umoja, ulimwengu utatambua na hatutajieleza sana. Tukiwa na umoja, matendo yetu yatahubiri. Na Yesu anasema wayatazamapo matendo yao wakuinue wewe, sio wayasikiapo maneno yako. Kwa maana nyingine, matendo yetu yanahubiri zaidi kuliko maneno. Kwa hivyo kwa matendo yetu ulimwengu utavutwa kwa Kristo. Kwa hiyo nawaombea muwe na umoja.
Visiwepo vikosi vikosi, visiwepo makundi, lisiwepo kundi la Apolo, lisiwepo kundi la Kefa, lisiwepo kundi la Paulo, wote muwe na umoja. Alafu neno la mwisho sasa, neno la mwisho, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Wanaosema mchana wa leo ya kwamba Bwana tutakase kwa neno lako, maana hiyo ndiyo kweli yenyewe. Na hakuna namna nyingine ya kutakaswa, hakuna namna nyingine ya kukupendeza, ni lazima tutakaswe kwa neno lako. Wanaosema hivyo wakikubaliana na maneno ya anayeondoka, maneno ya anayeondoka ya kwamba Bwana tutakase kwa neno lako. Wanaosema hivyo, je, mwaweza kusimama pamoja nami wakati huo tunapoimba wimbo ule wa kutazama Kalvari? Wito wangu mwingine ni huu ya kwamba katikati ya safari, ni kweli kabisa tupo safarini, tutakutana na nyakati ngumu zenye uchungu mwingi na mateso na masikitiko mengi, lakini mwito wangu wa leo, tazama Kalvari saa zote. Wakati za furaha tazama Kalvari, wakati za mateso tazama Kalvari. Tunapozidi kumngoja Kristo aje katika utukufu wake, tazama Kalvari. Kuna uzima katika Kalvari. Wito wangu wa mwisho, huenda wapo wanaotamani kuzaliwa mara ya pili ili wapate kusajiliwa katika uzima wa milele katika ufalme wa Mungu. Na wako hapa wanasema, mchungaji, kabla haujaondoka, nataka unapoondoka uondoke na historia hii ya kwamba naliyatoa maisha yangu kwa Bwana na niko tayari kubatizwa. Unapoondoka, ondoka na taarifa hii njema. Huenda wapo, huenda yupo anayetamani kuyatoa maisha yake kwa Kristo, abatizwe na kusajiliwa katika ufalme wa mbinguni. Kama yuko, wakati wimbo tunaimba, we tembea kwa ujasiri kabisa ya kwamba neno likutakase, alafu usajiliwe katika ufalme wa Bwana. Utatembea kwa ujasiri, alafu nitakushika mkono, alafu tutaomba ombi maalum kwa ajili yako, ili katika safari yako Bwana akutazamishe Kalvari palipo na uzima. Karibuni mnapoimba, watu wa aina hiyo mnatembea kwa ujasiri kabisa. Karibu. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana dada. Mungu akubariki sana. Sasa tunatazama Kalvari. Mungu akubariki.
Ukiangalie atuambia Yesu aliyetufia msalabani ni uzima, hapa nitaipata hazina. Kutazama Kalvari,
Tazama Kalvari.
kutazama Kalvari, ni kupewa kuishi, kutazama mti.
Wakati hatujaimba beti la pili, kabla hatujaimba beti la pili, huenda yuko mwingine pia na anatamani kuzaliwa katika maji mengi na kusajiliwa katika ufalme wa Bwana. Nataka nikutazamishe Kalvari mchana huu. Sauti ni ya mchungaji, lakini inakutazamisha Kalvari, mahala ambapo pana uzima wa milele. Wakati tunaimba beti la pili kwa ujasiri, wakati ukitazama Kalvari, tembea kuja mbele, Tunapoenda kuomba ombi maalum kwa ajili yako, sote tukitazama Kalvari.
Ninapojaribiwa ghafla, shetani hatanitenga, nikitazama msalaba, nguvu nitaipata kwa Bwana. Kutazama Kalvari, kutazama Kalvari, nikupe wa kuishi, kutazama
Asante. Kabla tujaimba beti la tatu, hapa natoa wito maalum kwa wasafiri wenzangu wa kwenda mbinguni. Ninapojaribiwa ghafla, shetani hatanitenga. Nikitazama msalaba, nguvu nitapata kwa Bwana. Msalaba nitautazama kila wakati, daima ahadi nitategemea, hivi kabisa sitaanguka. Mwito wangu kwa wasafiri wenzangu ya kwamba mapito ya ulimwengu huu ni hakika. Niliwahi kueleza mahali fulani nikasema, Yesu mwenyewe anapoomba anasema, siombi ya kwamba uwaondoe ulimwenguni, watabakia ulimwenguni, watapitia taabu za ulimwengu, watapitia changamoto za maisha ya ulimwengu, watapata magonjwa ya ulimwengu, watapata shida za uchumi za ulimwengu, watapata kukataliwa kiulimwengu, ndoa zao zinaweza kutikiswa maana wapo ulimwenguni. Hiki na kile kitawapata maana wako ulimwenguni, lakini daima watazame Kalvari. Wito wangu wa pekee sana kwa wasafiri wenzangu, haijalishi umepita katika mapito ya aina gani, lakini nakutazamisha Kalvari, mahala ambapo pana uzima. Haijalishi umepitia machungu ya aina gani, haijalishi umepitia maumivu ya aina gani, haijalishi umepitia mateso ya aina gani, neno la Bwana linatutaka tutazame Kalvari. Itazamishe Kalvari ndoa yako, itazamishe Kalvari ajira yako, tazamisha Kalvari kazi yako, tazamisha Kalvari biashara yako, lolote ulilo nalo unalolifanya, tazamisha Kalvari. Beti la tatu.
Msalaba nitautazama kila wakati daima, ahadi nitategemea, hivi kabisa sitaanguka. Kutazama Kalvari, kutazama Kalvari, nikupe wa kuishi, kutazama.
Sasa tuombe. Baba yetu, Mungu wetu wa mbinguni, asante sana kwa zawadi ulioitoa pale Kalvari, mahala ambapo sisi tulihesabiwa kuwa wenye haki kwa kafara ya mwana wako wa pekee Yesu Kristo.
Leo umenena nasi kwa neno lako la uzima, ukitualika sisi sote tutakaswe kwa neno lako. Na neno lako ndio kweli yenyewe katika ulimwengu huu. Kweli zipo nyingi, falsafa ni nyingi, mafundisho ni mengi, lakini mwito wako ni kwamba sisi tutakaswe kwa ile kweli, na hilo kweli ndilo neno lako. Mtumishi wako naomba mchana huu wa leo ya kwamba kila aliyekuja kukuabudu ukamtakase kwa neno lako, kwa sababu ukitutakasa uchafu utaondoka, dhambi haitasalia katika maisha yetu. Dhambi ya kiburi itaondoka, dhambi ya masengenyo itaondoka, dhambi ya kiburi cha uzima itaondoka. Kila uchafu, kila uchafu, kila takataka itaondoka, maana tutakuwa tumetakaswa kwa neno lako. Tutakase Baba, takasa kanisa lako, takasa tangu aliye mtoto mdogo wa kanisa hili, takasa walio watu wazima, takasa mioyo yetu, takasa fikra zetu, ili hata tunapowaza tuwaze yale yenye sifa njema na yale yenye kukupendeza, basi tukayatafakari hayo. Takasa ndoa zetu, takasa familia zetu, takasa utumishi wetu wa umma huko tuliko, tukatende kama mawakili wako, tukihudumia watoto wako kwa namna ambayo inayoliinua na kulitukuza jina lako. Saa ingine tumejaribiwa kuwa miungu watu katika zile ofisi, tukajihisi tumefika, hatutendi haki, lakini neno lako limesema tukavae dirii ya haki vifuani mwetu. Na kwa hivyo neno lako litutakase. Baba wa mbinguni, ni kweli tuko katika ulimwengu huu wa dhambi, wenye mapito ya kila aina, mateso ya kila aina, magonjwa ya ajabu ya kila aina, usaliti wa kila aina. Mungu wa mbinguni, yote haya yanapopita katikati ya maisha yetu, tutazamishe Kalvari ili tusiache ahadi yako, na kwamba katika Kalvari kuna maisha, katika Kalvari kuna uzima. Na mtumishi wako naomba ya kwamba familia zetu, ndoa zetu, kazi za mikono yetu, afya zetu, kila chochote cha kwetu, matamania yetu tuyatazamishe Kalvari. Naomba kwa ajili ya watoto wadogo wa kanisa hili, walinde, watunze kwa ajili ya uzima wa milele. Katika mafundisho ya ulimwengu huu, hawa wakumbatie mbawani mwako, kila fundisho likawalete karibu nawe. Naomba kwa ajili ya binti aliyejitoa kwa ajili ya ubatizo, ametembea mbele kwa ujasiri, ni vile ameisikia sauti yako ya upole ya kwamba Kristo alikufa kwa ajili yake ili yeye apate uzima wa milele, kama sisi nasi tunavyo na tulivyo na shauku ya kupata uzima wa milele. Namkabidhi mikononi mwako, umlinde binti huyu, umtunze, mkumbatie kwa mbawa zako, umshindie majaribu ya ulimwengu huu. Na kwa vile ni binti yako, na kwa vile amesikia sauti yako, na kwa vile amesimama kwa imara kuyatoa maisha yake kwako, huyu mtazamishe Kalvari, ili sauti zitakaposikika za kumvuta nyuma, kumrudisha nyuma, daima akatazame Kalvari. Ukamshindie mahitaji yake ya ulimwengu wa sasa, ukamshindie matamanio yake ya ulimwengu wa sasa, ukamjalie baraka zako sawasawa na mahitaji yake kwa utukufu wa jina lako. Sasa Baba na Mungu wangu wa mbinguni, kutano lote hili nalikabidhi mikononi mwako. Utulinde, ututunze, utuhifadhi hata Kristo ajapo katika utukufu wake. Neema yako yatosha. Tunaomba hivi kwa imani katika jina la Yesu Bwana wetu.
Amen.